Hamjambo na karibu tena kwa makala ya insha. Leo hii tumeandaa insha ya hotuba. Swali linasema kwamba umealikwa kama mgeni wa heshima kwenye mkutano wa wazazi, andika hotuba utakayoitoa katika mkutano huu. Huu ndio mfano wetu wa leo. Mwenyekiti wa bodi ya shule, mwalimu mkuu, naibu wake, walimu wote, wazazi pamoja na wanafunzi, hamjambo. Hamjambo tena. Nina furaha chungu nzima kwa kupewa nafasi hii adimu kuzungumza nanyi leo hii. Namshukuru Mola kwa kutuwezesha kufika hapa. Nia na azma ni kujadiliana na wazazi kuhusu mustakabali wa wanafunzi hawa. Awali ya yote, nawapa mkono wa tahania wazazi wote kwa juhudi zenu za kuwalea na kukidhi mahitaji ya wana wenu licha ya hali ngumu ya kiuchumi. Ama kwa kweli, ndovu hashindwi na pembe zake. Hongereni kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa mnawajibika kikamilifu. Si jambo la mjadala kuwa kila mvyele anataka mwana wake awe na heshima na staha. Hivyo basi, inawapasa nyote kuwafunza watoto wenu maadili, wawe watiifu, wenye bidii, wasikivu, wanyenyekevu na wawajibikaji. Taifa litakula mwande iwapo vijana hawa watakuwa watovu wa nidhamu. Wazazi, ni wito wangu kuwa mnapoendelea na shughuli za ulezi, msiwadekeze watoto wenu. Msiwaenge enge kama yai, kwani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Waelezeni dhahiri shairi kuwa dunia ni tambara bovu. Isitoshe, wazazi mna jukumu la kuwatahadharisha dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Vijana wengi wanaangamia kwa kujitosa katika janga hili. Ole wao watakaojitia hamnazo. Mihadarati imewafanya vijana kuwa waraibu wasiokuwa na mbele wala nyuma. Kadhalika, ni wajibu wenu wavyele kuwahamasisha vijulanga hawa kuhusu anasa. Wengi wao wanajiingiza katika mtego huu wa anasa. Anasa hunasa, tamaa mbele, mauti nyuma. Nani asiyejua kuwa mzaa hutunga usaha? Basi wazazi, kaeni ange, msichelee kuwarudi wana wanapokanyaga chechele kimaadili. Al-Ihlasi, mchelea mwana kulia, hulia yeye. Vilevile nyinyi wazazi ndinyi mnaofaa kuwa kielelezo kwao. Mwana hutazama kisogo cha nina. Endapo nyinyi wazazi mtakuwa na hulka za kuchosha na kuchusha, watoto wenu pia wataiga tabia zizo hizo. Tukilewa chakari na kurusha matusi, wana wetu wataiga. Matokeo yake mnajua wenyewe. Maadamu vijana hawa bado wanakuwa, nataka mwape nasaha. Kuna maradhi kama vile ukimwi. Ukimwi hauna dawa. Watahadharisheni dhidi ya shinikizo la rika, wasiwe bendera kufuata upepo. Wakiandamana marafiki wapotovu, watasaga meno katika siku za halafu. Naona muda unayoyoma, sina la ziada ila kuwashukuru kwa usikivu wenu. Yote niliyosema yazingatieni. Mola awabariki kwa baraka za Kazole. Panapo afya na uzima, tukutane tena majaliwa. Shukran jazila. Jingine la msingi katika hotuba ni kujua kwamba kuna uakifishaji, tuna alama za kunukuu tunapoanza na mwisho za kufunga. Lugha ambayo mwanafunzi anatumia katika hotuba iwe ya kuvutia na kusisimua. Tuone akiuliza maswali balagha katika hadhira yake. Tuone akitumia maneno ambayo ni ya kunasihi na kuzindua hadhira yake. Vile vile mwanafunzi anapoandika hotuba agundue kwamba ina utangulizi, ina mwili na tamati. Katika utangulizi akumbuke kuna kusalimia hadhira, kufuata itifaki, kutaja nia na madhumuni ya hotuba yake, kisha kwenye mwili ataje hoja na kuzifafanua, na mwisho katika tamati aweze kushukuru hadhira na kukamilisha kwa kusisitiza ujumbe wake. Shukran, siku njema.